Sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'una alkiram, as'alullah kama jama'ana fi hadha alkhair an yajma'ana jannati firdausi ya riyadhiha. Tupo hapa Tumbuju, hali ya mavuvi kama mnavyoona, watu wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu awajalie wapate riziki, mashallah. Lakini tupo hapa tuna kijana wetu na watu wanakuwa na maswali mbalimbali, labda tumruhusu mtu mmoja aulize swali lolote tuweze kulijibu kadri Allah atavyotuwezesha.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina anaitwa Juma Khamis Juma, mkazi wa Mafia hii. Shughuli zangu ni uvuvi, ila napotoka hitilafu ya mvua kama kidogo nakuwa bali kidogo nakuwa kuna ni shida kidogo kwenda baharini.
Naam.
Swali langu lipo kwa shehe wangu hapa, na swali lipo hivi.
Naam.
Mfano, natoa mfano, mimi nimeoa na baada ya kuoa shehe wangu mwanamke yule tayari nimeshatoka naye kwake kwao, nimekabidhiwa na wazazi tayari, bwana huyo ni mke wako, naondoka naye nyumbani.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika nyumbani kule nimekaa, lakini kabla ya kufanya jambo fulani lile ile kuikamilisha ile ndoa, kwa bahati nzuri mimi nikaweza kuondoka duniani, nikapoteza maisha kiufupi.
Ndio. Ndio.
Je, ndoa ile au mwanamke yule anaweza akakaa eda?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiangalia katika masala mazima ya eda, endapo kama swali lako unavyouliza, umeoa mkeo lakini kabla hujamuingilia Allah akamchukua, hapo eda itakuwepo.
Naam. Naam.
Kwa nini itakuwepo? Kwa sababu litaadhim yani kukienzisha kile ambacho ama ni wasema ni eda ya majonzi katika kipindi kama hicho.
Ndio. Ndio.
Mlikuwa katika furaha katika ndoa, lakini mwenzako ameondoka. Eda ya kifo itakuwa pale pale katika kumtukuza yule ambaye aliondoka. Lakini kama kabla hujamuingilia hapo ukamwacha, hapo ndiyo eda inakuwa haipo, lakini eda ya kifo inakuwepo. Lakini kwa wanaume endapo kama mtu ama umeoa mkeo lakini mkeo amefariki pia, pale haijawekwa wakati maalum.
Ndio.
Naweza fana wakanania akafa mkeo leo jioni, wewe kesho jioni ukaoa, hiyo inaruhusika.
Sasa kwa mwingine.
Alifanya ulama mmoja anaitwa Muhammad ibn Sirin.
Naam.
Alipoulizwa kwa nini ulifanya hivyo, akasema kwamba nahofia nisije nikaondoka hali ya kuwa sipo katika ndoa. Kwa hiyo yeye ameondoka, mimi sijui saa ngapi, muda gani nitaondoka. Kwa maana alikaa siku 2 tu akaoa mke mwingine, lakini eda ya kifo ipo pale pale.
Pale pale.
Asante sana.